Mwalimu ametujengea umoja, Mwalimu ametujengea mshikamano, Mwalimu amepigania haki za Watanzania na Mwalimu ameendelea siku zote kupigania amani ya nchi yetu ili tuendelee kubaki na amani kama Watanzania.
Nini wito wako kwa jamii katika swala zima la amani, utulivu uliopo na hasa wakati huu wa uchaguzi?
Nafikiri wakati wa uchaguzi kama tunazungumzia kumuenzi Mwalimu Nyerere, basi kuna umuhimu mkubwa wa kukumbuka kwamba yeye ndio aliyetoa tamko likarahisisha kuanzishwa kwa vyama vingi. Kwa hiyo ni mtu aliyekubali vyama vingi na alikubali kwamba Watanzania wamefikia hatua ya kwamba wanaweza wakakaa pamoja.
Ukisikiliza hotuba ya Mwalimu utajua yule mzee alikuwa ni nabii, kwa sababu anazungumza mambo yote wakati wa uchaguzi, tufanye nini, lakini amekuwa anazungumzia swala kubwa la amani, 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 amani. Amani na utulivu ndio jambo kubwa.
Ninavyoona ni kama bado naishi, na hasa baada ya kumpata Dr. John Pombe Magufuli, mambo mengi ambayo anayafanya yalikuwa pia kwenye maono ya Baba wa Taifa. Kwa mfano, kuhamia Dodoma ilikuwa ni ya Baba wa Taifa. Ukiangalia ile mradi wa Stiegler's Gorge ulikuwa ni wa Baba wa Taifa. Kwa hiyo tunaona
Julius Kambarage Nyerere, na alihimiza Watanzania wayatambue kwamba kwa haya wanaweza wakalijenga taifa ambalo limeendelea, taifa la watu waliostaarabika, taifa la watu ambao wanaongozwa na amani, amani ambayo inatokana.